Happy Mother's Day, Mama, I made it.
Mimi naitwa Emmanuel Mathias, MC Pilipili. Washa washa, oh my gosh. Yes. Made in Africa. Zao la Afrika.
Times FM.
Kitu ambacho sitosahau mimi ni kwamba mama yangu alininunulia simu yangu ya kwanza mwaka 2000 hivi. Mwaka 2000 alininunulia simu yangu ya kwanza. Namba yangu mimi ya 0754415542 ni namba ambayo mama yangu alininunulia simu ile. Simu ilikuwa inaitwa nani hizo zile za kidole hivi. Siwezi na nini. Lakini ile namba hadi leo mimi na miaka 32 naendelea kutumia namba hiyo hiyo. Na namba ile ni kumbukumbu ya kudumu na sijawahi kubadilisha. Kwa hiyo namba yangu ya 0715415542 na yenyewe hivyo. Kwa hiyo hata kama wewe msichana unanisikiliza na uko single, hiyo usichukue namba 0754415542, naomba usichukue. And of course that was the namba ambayo mama yangu alini. Lakini mama yangu pia alifight sana kwenye kipaji changu. Sana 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 sana. Alifight sana kwenye mimi kuwa mchekeshaji, alikuwa ananitia moyo sana. Most of the time anasimama ananiambia, bwana Pilipili, you can do it. Watu wa kanisa na watu wengine tofauti tofauti walipokuwa wanajaribu kunizuia kutumia kipaji changu especially cha comedy katika sehemu mbalimbali, alisimama mbele kusema nenda mwanangu, nakusimamia. Na ukiangalia hata aina zangu za comedy hazina matusi kwa sababu mama yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza. Yaani alikuwa ni audience wa kwanza. Mimi niende kwenye birthday, niende kwenye harusi, niende kwenye sherehe, anaweza ng'ang'ania akaja akakaa akasikiliza. Kwa hivyo mimi hata leo ninapotunga comedy yoyote ama ninapotunga fun thing yoyote, huwaga na kichwani najiwekea, je, naweza kuiperform mbele ya mama yangu na isilete shida? Kwa ndio maana utaona kwamba mimi ni mchekeshaji ambaye na clean comedy ambayo zina matusi wala zina maelezo ambayo sio mazuri. Kitu kingine ambacho siwezi kusahau kuhusu mama ni ugali bwana. Yaani ugali, alafu kuna manani kwa Igogo alikuwa anaitwa mayungu, kama inafanya maboga. Alikuwa anaweza akapika maboga yale, akachanganya na mahindi, akachanganya na viazi, akachanganya na njugu na karanga. Alafu akavichemsha vyote kwa pamoja. Alafu asubuhi sasa alikuwa akiamka asubuhi, labda anaenda shambani, atakaa hadi jioni. Kwa hivyo anachukua, anakuwa amepika kwenye nanilie vile, kwenye sufuria vile vile anaweka mezani. Anasema jamani wanangu, mtu njaa itakapomuuma hapo hapo atakula. Kwa hivyo mwanzoni pale unajua asubuhi tukiangalia basi kile chakula unasema ni maboga mabaya haya, au haya mayungu mabaya, au sijui nani amechemsha chemshwa haya, siwezi kula. Lakini ikishafika saa 8 pale kila mtu anaenda kula kwao. Sasa ule ndio muda unakuja unapita hapo kwenye chakula kibaya, unapita mara ya kwanza, mara ya pili, unaanza kunali kuchukua taratibu taratibu, ndio unagundua kwamba njaa ikija kila kitu kinakuwa kizuri. Tofauti na sasa hivi ambavyo watoto tunalazimisha kula, mwanangu ana appetite, si nimtafutie vidonge, si nini. Si zamani bwana, unakula au uli? Yaani kama utakula ama utakufa na njaa. Hamna mtu anayekubembeleza. Ama kama utakula maana anachukua fimbo. So mama yangu naye pia ni made in Africa, zao la Afrika, Swaswa nyumbani Dodoma.